Bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Swahili Movie Box? Leo tena tumewaletea picha kali inaenda kwa jina la PREY. Hii movie bana imetoka mwaka 2022 na star katika picha yetu anajulikana kwa jina la Naru. Picha linaanza tunamuona Naru akiwa anafanya mazoezi akiwa na mbwa wake anajulikana kwa jina la Sari. Wakati wanafanya mazoezi kuna chombo kimoja kiliteremka angani ambacho hicho chombo aliteremka kiumbe kimoja cha ajabu sana. Hicho kiumbe ni kama alien lakini sisi tunamuita Predator. Wakati huo huo tunamuona Naru ameenda mahali anachuma maua fulani hivi porini. Hii maua bana itakuja kumsaidia, tutakuja kuona mbeleni baadaye nini atakachokifanyia hii dawa. Lakini wanakijiji wakajua kwamba kuna kitu kisichokuwa cha kawaida katika kijiji chao, so wakaamua kuingia porini kwenda kufanya msako kumtafuta kiumbe hicho. Na leo tunamuona Predator akiwa anafanya mawindo yake bana, na huyu Predator akiwa anafanya mawindo yake hadhuru kitu ambacho akimchallenge, yani alikuwa anawinda wanyama wakubwa wakubwa tu. Naru alipofika eneo hilo akashangaa, he, kiumbe cha namna gani ameweza kumuua huyu nyoka kwa staili hii, yani amemkata kikatili. Na Naru akawa anashangaa, he, ni kiumbe cha namna gani hichi? Naru aliumiza sana kichwa mpaka ikamlazimu afunge safari kutoka kijijini kwenda porini kumtafuta hicho kiumbe. Upande mwingine tena tunamuona huyu Predator na alikuwa na system fulani hivi katika mwili wake ambayo inamuonesha, yani hamuoni mnyama complete, lakini inamuonesha joto la mnyama. Mnyama yoyote aliyeko hai ana uwezo wa kumuona, ila kama ameshapoa hawezi kumuona. Mbwa mwitu sasa wakati anamfuata huyo kiumbe aliraruliwa vipande vipande ili uone kweli hatari ya huyu Predator. Predator alikuwa ni mnyama mmoja hatari sana. Wakati huo basi Naru naye alikuwa amekaribia kufika maeneo hayo. Naru alifika mahali akashangaa kuona wanyama wamekufa, wanyama porini wameisha kabisa, wameuawa kikatili mno. Sasa bana, huyu Predator wakati yuko mapangoni alisikia sauti kama ya mbwa, akajua la, watu watakuwa wananifuatilia. Sasa wakati Naru yuko porini tunaona alipita kwenye mahali kama kuna tope, alizama katika hilo tope kama tindiga. Hii sehemu bana, baadaye tutakuja kuona nini kilichotokea katika hii sehemu. Naru alijitahidi sana akajikongoja mpaka akatoka katika hilo eneo, yani ilikuwa almanusura, bado kidogo tu alikuwa afie katika hilo tope. Wakati Naru yuko porini anawinda, ghafla akakutana na dubu. Na wakati Naru anataka kujaribu kumlenga, basi mshale wake ulivunjika ama ulikatika kamba ile. Sasa wakati imekatika kamba, huyu kiumbe akawa amewaona na alitaka kuwadhuru, akawa anawakimbilia sasa ili aweze kuwatafuna. Wakati yule dubu anataka kumdhuru Naru, kuna huyu mbwa wake Naru ambaye ni Sari. Sari alimsaidia sana Naru, ambapo Sari alikimbia, yule dubu akawa anamfuata Sari. Sari akawa anamzungusha ili Naru aweze kumpiga mshale. Kwa hiyo alivyompeleka kule na kumrudisha, wakati Naru anataka kumpiga mshale huyu dubu, mshale tena ukawa umemkosa. Wakati Naru anakimbia akadumbukia kwenye maji na huyo dubu akawa anamfuata sasa na kwenda kutaka kumzuru, lakini Naru alijificha chini ya magogo, so hakuweza kumkamata. Lakini wakati huyo dubu anageuka, ghafla kumbe ule Predator alikuwa ameshafika eneo hilo. Predator alipambana naye, yani alipambana kiasi kwamba yule Predator mwishoni kabisa alikuja kumshinda na alimuua yule dubu na kumgawa karibu vipande vipande. Naru akawa amebaki ameshangaa sana, hichi ni kiumbe cha namna gani? Naru alibaki anashangaa mpaka ikambidi sasa akili kamjia, akabidi akimbie. Hasa wakati Naru amekimbia yuko porini, akahisi mchakacho kwamba kuna mtu alikuwa anamfuatilia. Kumbe ni walinzi wa kijiji chao. Kaka yake aliwatuma hao walinzi waje kumtafuta Naru amrudishe kijijini, lakini Naru aligoma na akawa anawaelewesha kwamba huyu kiumbe ni wa ajabu, amemuua dubu kwa kutumia mikono yake. Ila hawa jamaa walionekana kama vile wanadharau kitu anachoambiwa. Naru alitaka kuondoka, lakini walikabiliana nao pale mpaka hao majamaa wakamdhibiti. Walivyomdhibiti wakiwa wakamfunga mahali. Kumbe yule kiumbe alikuwa anaona movement zote ambazo hawa jamaa walikuwa wakizifanya. Na hasa wakati Naru yuko chini, hawa jamaa wakahisi mchakacho bana, wakatoa mishale kwenda kupiga, kumbe alikuwa ni nguruwe pori. Sasa wakati anajua ni nguruwe pori bana, kwenda kumuokota, kuangalia mbele hivi ndo anakutana sasa na hicho kiumbe live kabisa, Predator. Walianza kupambana naye pale, lakini hakuweza kufua dafu. Mwishoni Naru alipata chance na kwenda kuchukua silaha yake na kujikatia kamba na akakimbilia porini. Sasa wakati Naru anakimbia Porini bana alinaswa na mtego. Kumbe bana huyu kiumbe anauelewa, yani afanyi challenge na kiumbe chochote ambacho akimove, yani kimekaa afanye challenge nacho. Kwa wazungu wametokea huko Amerika, wamekuja kumtafuta pia nao huyu Predator, walisikia ameshuka maeneo haya, wakamkuta Naru amenaswa katika mtego wao, wakamzimisha pale, wakampeleka kwenye kambi yao. Kumbe walikuwa wamemteka mpaka kakake na Naru. Wakati Naru anaulizwa maswali kuhusiana na huyu Predator, Naru anasema kwamba kila kitu hakijui. Baada ya kuoneshwa tu kaka yake, moja kwa moja walimchana kaka yake na Naru kwenye upande wa kifua, damu ilivyoweza kutoka wakampeleka moja kwa moja katika mtego wa kumtega huyu Predator. Wakati wanamtega Predator, Predator aliweza kuingia kabisa kwenye mtego, lakini sio simple kumkamata kiumbe kama huu kwa staili walikuwa wanatumia wao. Hizo mbinu ni za kizamani sana. Predator alikuwa na mbinu za kisasa zaidi na aliwazuru hao jamaa, aliwapiga kweli kipigo kikali. Na wakati huo huo Naru pamoja na kaka yake walikuwa wanajitahidi sana kutoka katika hiyo sehemu alipofungwa. Baadaye walivyoweza kujikatia kamba, kila mmoja alikimbia na Naru alirudi katika ile kambi ya wale magaidi kwenda kumtafuta mbwa wake, maana mbwa wake alikamatwa pamoja na wale magaidi. Naru alipambana sana na wale magaidi mpaka mwishoni akaweza kumuokoa mbwa wake ambaye ni Sari. Baada walivyotoka hapo, Naru akawa amekaa mahali sasa anajipatia huduma ya kwanza. Ghafla akatokea mtu na akamwambia amsaidie. Naru alishtuka sana, maana mtu amekuja kwa staili kama ameshikilia silaha, lakini hakuwa na madhara. Alimuomba Naru aweze kumsaidia japo kumtibu mguu wake ulikuwa umekatika. Na alimuahidi Naru kwamba atakapomsaidia na yeye atamfundisha ni namna gani ya kuweza kutumia bunduki. Alimpa bunduki akamwambia kabisa atamuelewesha ni namna gani ya kuweza kutumia hiyo silaha. Sasa wakati anamuelewesha pale ni namna gani ya kutumia ile silaha, Naru alitoa yale maua na akampatia tena yule jamaa pale chini. Baada ya muda jamaa alisikia kama vile anapata baridi fulani hivi, lakini ghafla Naru akatoka hiyo sehemu. Huyu jamaa akahisi mchakacho kwamba hey, itakuwa ni huyo Predator ndo atakuwa ameingia maeneo hayo. Sasa wakati jamaa ametulia hiyo sehemu hapo, alianza kujikokota, amejikokota kidogo tu akafika mahali akasimama. Yule Predator alipofika hiyo maeneo hajamuona mtu yoyote, lakini akaa anaangalia ule mchirizi wa damu. Mchirizi wa damu anauona, lakini hamuoni binadamu wote. Sasa hapo hapo Naru akajifunza, aha, kumbe hii dawa unapoitumia ina maana kwamba huyu Predator hawezi kukuona. Hapo akapata jibu, aha. Sasa wakati Naru anashangaa pale, alitokea mbwa wake. Mbwa wake wakati anambwekea huyu Predator, huyu Predator alimpima na ile target yake, anataka kumpiga mshale. Ghafla kaka yake na Naru akatokea na akampiga yule Predator maeneo ya kichwani na ile maski yake ikaweza kudondoka. Kumbe bana, ile maski yake inapotoka anakuwa hapati target. Pale pale Naru akajifunza kitu kingine kwamba aha, kumbe huyu Predator hata maski yake pia inaweza kumsaidia. Kaka yake na Naru aliparangana sana na huyu Predator, lakini mwishoni Predator alipotea, na alivyopotea tu, alivyoibuka akawa ameweza kummaliza kabisa kaka yake Naru, aliweza kumuua kabisa, na kaka yake Naru pale pale alipoteza maisha. Kabla kaka yake na Naru hajapoteza maisha, alikuwa anamwambia Naru kimbia. Huyo Predator alivyoona kwamba kaka yake Naru hajafa, akabidi tena ammalizie. Wakati amegeuka anashangaa kumuona Naru kashatoweka. Sasa wakati Naru yuko na machungu ya kifo cha kaka yake, Naru alikuwa amekaa mahali ametulia, yuko na Sari mbwa wake. Ghafla Sari akawa anampa ishara kama kuna mtu fulani hivi. Naru alipogeuka akamuona ndo yule ambaye alimtoa kaka yake sacrifice kwenda kumweka katika ile mtego ili waweze kumnasa Predator. Naru akaona okay, akataka kumuua kwa bastola, lakini baadaye akaona hapana, ngoja nimfuate huyu huyu, nitaweza kumweka na mimi mtego ili niweze kumnasa huyu Predator. Akaenda kweli akamkamata na kumzimisha. Jamaa alipozinduka alikuwa na maumivu makali mno maeneo ya mguuni, kumbe mguu wake bana ulikuwa umeshakatwa. Sasa wakati anahangaika kupiga kelele pale, aliona bunduki na akataka anyatie ile bunduki achukue ili aweze kumzuru Naru. Pale pale Naru akatoa yale maua aliokuwa anayachuma pale mwanzo kama tulivyoona, akaitafuna. Kumbe Predator alikuwa maeneo yale pale. Sasa Predator akawa anamsogelea yule jamaa, Naru akampisha. Predator hakuwa amemuona Naru, yani Predator akafikia sehemu hamuoni Naru ila anamuona yule jamaa pale chini. Naru akampisha yule Predator. Yule Predator alimnyokea yule mjamaa na kumchinja. Sasa alivyokuwa amemchinja, amenyanyua Kile kichwa chake pale pale. Naru akapata opportunity na akampiga risasi kichwani, akachukua ile maski yake na akakimbia nayo. Alivyokimbia bana, Naru akaenda akatengeneza mitego, akachukua na ule mguu wa ule jamaa akawa ameuweka katika maeneo ya mtego alioutega pale. Sasa yule predator wakati anakuja yale maeneo ya kwenye mtego akawa ameona ule mguu, lakini huyu predator ana akili sana. Alivyoona tu ile sehemu akajua hapana, hii ni mtego, akawa amesimama pale. Kumbe Naru alikuwa juu ya miti na alimrukia na akaanza kumzuru pale pale. Naru alipambana naye kweli kweli yani. Saria akatokea pale na akampresia Naru kamba na akamfunga ule predator na akadondokea kwenye lile tope ambayo tuliona pale mwanzo. Naru alidondokea kwenye lile tindiga pale. Kati Naru amejua kwamba predator ameshakufa, kumbe bado bana, jamaa bado yupo, ni mzima kabisa. Predator alitoa ile mishale yake na akataka kumzuru Naru, lakini ile maski yake ilikuwa imeshatoka na ndio ilikuwa inampa target. Hasa wakati amepiga ile mishale, ile mwanga ukaakisi ukamrudia yeye pale pale, ilimmaliza huyo predator. Naru alikata kichwa chake na akaanza moja kwa moja safari ya kurudi kijijini kwao. Alivyofika kijijini kwao, wanakijiji walifurahi na alimkabidhi chifu bunduki pamoja na kichwa cha yule predator. Wanakijiji walifurahi na wakafanya sherehe kwa ujio wa Naru na ushindi mkubwa aliokuja nao hapo kijijini kwa kumwangusha kiumbe aliowasumbua na kuwaulia vijana wao. Ebana, tumefika mwisho wa movie yetu kali inayojulikana kwa jina la PREY. Si mwingine ni mimi G, mwandaji wa movie za Swahili Box. Dondosha komenti yako juu ya movie nyingine unayopenda tukuletee. Usisahau kusubscribe Swahili Movie Box kwa movie kali kila wiki.